Alan Ochanda, KTN.
Na jumla ya Wakenya milioni 2.3 walijiandikisha wakati usajili endelevu wa wapiga kura ulioboreshwa, hii ikilinganishwa na lengo la tume hiyo ya uchaguzi na mipaka IEBC ya milioni 2.5 kwa muda wa mwezi mmoja. Haya ni kwa mjibu wa mwenyekiti wa tume hiyo Erastus Ethekon Edung. Kulingana na mwenyekiti huyo, muda wa usajili haungeongezwa kutokana na changamoto za kifedha. Ethekon akiweka wazi kwamba tume hiyo ina pengo la usajili la shilingi bilioni 22 katika jitihada zao za kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, mwenyekiti huyo amepinga madai hayo kwamba tayari kampuni ya Smartmatic imepewa kandarasi ya teknolojia itakayotumika kwenye uchaguzi mkuu ujao.
We wish to report to the nation that IEBC has since then enlisted a total of 2.612725 million new voters. This comprises of 267,249 new voters whom we registered since 29th of September 2025 under the continuous voter registration in the constituency offices. So this is the number we captured up to that 29th of March this year, before we launched the enhanced voter registration, or what you can call mass voter registration exercise. Under the mass voter registration or the enhanced voter registration exercise, we captured the rest. We registered 2.3, 2,342, 345,476 new voters. Citizens needed us to extend the period beyond the 30 days. But again, due to budgetary constraints, we can't do that. So that's why the exercise had to come to a stop on the 28th, because that was what the budget could provide for. Our overall budget, we have a deficit still of about 22 billion. In the last concluded exercise, we were allocated about 1.1 billion for us to deploy the over 12,000 officials, their logistics, their transport, and all the things that we needed. And so the budget process will still a continuous process that we will need to continually engage with Parliament.
Na tukisonga mbele ni